Tanzania mpya inakuja. Tanzania yenye uchumi mzuri inakuja.
Nimeota ndoto,
Ninayo ndoto.
Tanzania mpya inakuja, sisi tunatawala nchi hiyo, tena tunamiliki.
Tanzania mpya inakuja. Tanzania yenye uchumi mzuri inakuja. Nasema ninayo ndoto.
Nimeota ndoto, Tanzania mpya inakuja, sisi tunatisha nchi hiyo, kisha tunatawala.
Ninayo ndoto. Ndoto lazima itimie, na muota ndoto hafi mpaka ndoto yake itimie. Ninayo ndoto. Nawatia moyo wananchi, sio wakati wa kulalamika, sio wakati wa kupiga kelele, sio wakati wa kutumia tukio la kuondokewa na Magufuli kama advantage ya kutokuendelea mbele. Mungu alizungumza na Musa, wana wa Israeli walipotoka nchi ya Misri, mbele yao kukawa na bahari ya Shamu, kulia kwao kuna milima ya Sinai na kushoto kwao kuna milima ya Sinai, na nyuma yao majeshi ya Farao yanawafuata, na mbele yao kuna bahari. Hawana mtumbwi, hawana meli, hawana chochote, na walikuwa ni zaidi ya watu milioni 6. Mungu akaongea na Musa akamwambia, pamoja na milima kulia, pamoja na milima kushoto, pamoja na majeshi nyuma, pamoja na bahari mbele, waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Na mimi nasema leo, waambie wana Mwanza waendelee mbele. Iambie
Nimeota ndoto, Tanzania mpya inakuja, sisi tunamiliki nchi hiyo, tena tunatisha. Nimeota ndoto, Tanzania mpya inakuja, sisi tunatawala nchi hiyo, tena tunamiliki.
na Mungu atatokea kwenye nchi ya Tanzania bila watu kujua kuna jambo linaendelea kwenye nchi hii. Hiyo nina hakika 100%.
Nchi tumepewa na Mungu, shetani sasa huna lako, mpaka ndoto itimie. Nchi yenye mali nyingi, bahari, mito na maziwa, nchi yenye mbuga nzuri, nchi ya viongozi bora, nchi yenye elimu bora. Utukufu kwako Mungu juu na amani duniani. Utukufu kwako Mungu juu na amani duniani.
Na sasa hivi tunaelekea uchaguzi, kila mtu anawanga kivyake. Namwelekeza waziri, mbunge, waziri mdogo, waziri mkubwa, yeyote anayekwenda kuwanga kwa ajili ya urais, natoa tangazo, ufie kwa mganga huyo wa kienyeji uliko kwenda kwa jina la Yesu. Watu wote waseme amen. Waziri, mbunge, rais unayekwenda kuwanga ili upate cheo, ufie kwa mganga huyo. Je, ni kwa sababu hakuna Mungu Tanzania ndio maana mnakwenda kwa waganga wa kienyeji? Hamkumbukeni Sheikh Yahya aliyesema nimemwekea rais ulinzi usioonekana. Rais aliponyamaza kimya, tukaona tumuondoe Sheikh Yahya chap chap. Tukamuondoa chap chap.
Tumepewa na Mungu,
Tukamwambia Bwana wa majeshi muondoe chap chap.
shetani sasa huna lako, mpaka ndoto
Chap chap. Mtu mmoja akasema, Gwajima kachemsha, akifa kweli Sheikh Yahya nitajua. Nikamwambia mimi hesabu sipo. Hakuna aliyefanya mgogoro na Bwana akaachwa.
bahari,
Uwe wewe. Walikuwepo wenzako wakalala, uwe wewe. Mimi sio kama wale uliowazoea wale.
viongozi bora,
Uwe wewe.
elimu bora.
99 wamepita wakalala, wewe upite salama.
Kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu,
Panga kupigana na mimi, moyo wangu hautaogopa. Neno moja nimetaka kwa Bwana, nalo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, ni utafakari uzuri wa Bwana hekaluni. Nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi?
Kwa Yesu, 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 kwa Yesu.
Msaada wangu utatoka juu. Yeye akulindaye hatalala wala hatasinzia. Yeye aliye mkuu wa Israeli hataacha mguu wako usogezwe.